Together with the clubhouse at the site. The total number of units is 154, as well as a provision 3D representation of the blocks. Your Excellency, this is the second row beachfront affordable housing project with the payment plan as low as 3,200 shilling. A 3D representation of the one as well. Welcome.
Basi rais sasa ataenda kufungua bamba ya Diani Affordable Housing Project almaarufu White House Diani. Wapi makofi ya rais? Amefungua ile bamba ikiwa ishara ya kwamba sasa kazi tayari imefanyika. Diani Affordable Housing Project ikiwa imezinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sasa ataelekea kwa kuwekelea jiwe la msingi akiwa mjenzi nambari 1, wakiwa wameambatana moja kwa moja na naibu wa rais Profesa Abraham Kithure Kindiki, wakisema ya kwamba kazi kwa vijana imepatikana kwa ujenzi.
Unalosa watu tu.
Basi anawekelea jiwe la msingi, tukiona ujenzi wake kweli uko sawa kabisa. Pia naibu wa rais anawekelea upande wake pia, akiwa msaidizi wake rais wa Jamhuri ya Kenya. Na akimaliza kuwekelea jiwe la msingi, basi atakagua kazi ambayo inaendelea, wafanyikazi wakiwa pale katika site wakiendelea na kazi moja kwa moja. Basi rais amemaliza kuwekelea jiwe la msingi, sasa atakagua ujenzi unavyoendelea. More than 160 people on site. Site yenyewe ikiwa imewapatia watu kazi 160 plus, na tunaona ya kwamba ujenzi unaendelea, na sasa tunangoja ukaguzi kutoka mjenzi namba 1, Rais wa Jamhuri ya Kenya, akikagua site yenyewe. Pia katika hafla yetu ya leo kuna hatimiliki ambazo ziko tayari, na kuna watu leo wataenda nyumbani na hatimiliki zao almaarufu title deeds. Basi mjenzi nambari 1 anakagua kazi inavyoendelea, akitizama ya kwamba kazi tayari imeanza. Tunamuona mjenzi nambari 1 akikagua. Basi anaendelea kukagua akiona ya kwamba kazi tayari imeanza.
Hapa White House Diani sio hadithi bali tunaiona wenyewe. Na akimaliza basi atakuja kuhutubia wananchi, lakini pia kuna zaidi ya hatimiliki 6,000 ambazo zimetayarishwa na rais ataanzisha kupeana kwa hizo hatimiliki.
Zote tutasoma tu majina. Hizi zote anapeana hizo.
But now is Waziri going to speak and introduce that part? Wananchi tukaribie, tukaribie wale ambao wako kule nyuma, tukaribie. I have the list. Basi Rais wa Jamhuri ya Kenya leo amefika katika ujenzi hapa Diani White House. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Aya. Aya, Msambweni hoye! Kwale hoye! Kwale, assalamu alaikum. Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana Kwale kwa kutukaribisha hapa White House siku ya leo. Na mimi nimekuja hapa Kwale leo kwa mara nyingine tena. Nilikuwa hapa mwaka uliopita, tukawa na mambo mengi ya maendeleo ya Kwale. Leo mimi nimefika hapa tena kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya Kwale. Asubuhi ya leo tumeanzisha mradi mkubwa wa kufikisha stima kwa manyumba 13,000 mpya hapa Kwale County, kwa sababu tunaamini ya kwamba mradi wa stima utawawezesha wananchi kule manyumbani kwao, na vile vile watatusaidia mambo ya stima kuhakikisha ya kwamba mambo yetu ya mpango wa viwanda na mambo ya industrialization na value addition na processing inaendelea. Ndio mimi nataka niwaambie watu wa Kwale vile nilivyoahidi ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tuangalie na kuunganisha stima hapa Kwale County. Hiyo program ambayo imeanza ya shilingi bilioni 1.4 inatakikana kukamilika mwaka ujao, na mimi nataka niwahakikishie yale vijiji sehemu ambayo haijafikiwa na stima, tutakubaliana na wabunge wenu, gavana wenu na ma MCA watueleze, ndio tufikishe stima na kule kila sehemu ya Kwale ipate stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Ama namna gani bwana? Ndivyo ama sivyo? Si mnajua shetani anapenda mahali kuna giza. Si tuweke mwangaza ndio shetani awaje kutusumbua, ahame. Hiyo ndio kazi nimekujia hapa leo, na hiyo program inaendelea kwa sababu tunataka stima isiwe ni starehe ya matajiri, iwe ni haki ya kila Mkenya. Sawa bwana. Leo vile vile Nimefika hapa Kwale kwa mambo ya matibabu ya watu wa Kwale. Huyu gavana wenu Fatuma Achani, tumeshirikiana na yeye, tumeweka mpango kamili wa kuanzisha mambo ya matibabu kwa kila kijiji, na ndio tumeajiri community health promoters 1670. Wengine wao wako hapa. Hawa community health promoters ni watu wa maana na muhimu sana. Wao wanatusaidia kuhakikisha ya kwamba kuna muuguzi, kuna mtu ambaye anaelewa mambo ya afya kwa kila kijiji. Wasajili wananchi wetu, tumewapatia vifaa ya kupima vile ya kujua kama uko na ugonjwa wa sukari ama kama uko na diabetes ama kama uko na magonjwa mengine, na watawapatia maelezo mjue unaenda zahanati gani ama hospitali gani, ndio tuhakikishe tunashughulikia mambo ya magonjwa mapema, ndio tuhakikishe kwamba wananchi wasihangaike. Ile inaweza kutibiwa mapema inatusaidia kuondoa gharama kubwa ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kwale tunaelewana jameni? Na nataka nimshukuru huyu governor kwa sababu hawa CHPs tulikubaliana taifa lote la Kenya tuwe na community health promoters 108,000. Wa Kwale 1,600 wako hapa, na tunashirikiana na wao katika mpango ya matibabu, ndio wananchi wasihangaike wakitafuta mambo ya matibabu. Leo tumeenda kule Mkongani. Tulikuwa kule Mkongani kuanzisha ama kutengeneza hospitali ambayo ilikuwa level 3, sasa tumeifanya imekuwa level 4. Tumeweka pale theater, tumeweka vifaa zingine, na tumekubaliana na county governments zote Kenya, ikiwemo hii yetu ya Kwale, kwamba serikali ya kitaifa tutasaidiana na wao kuweka vifaa katika mahospitali zetu, ndio matibabu yaweze kushughulikiwa mashinani. Sio lazima mtu aende Mombasa General Hospital, sio lazima uende Kenyatta National Hospital. Hata hapa Kwale kupatikane matibabu ya kutosha, ndio wananchi waweze kushughulikiwa karibu na makwao. Wakwale tunaelewana jameni? Na nishakubaliana na gavana wenu ya kwamba tuko na program ambayo itawawezesha kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya matibabu, tuhakikishe vile vile ya kwamba kuna madawa ya kutosha. Na sasa tunafanya muungano kati ya national government na county government tuhakikishe ya kwamba KEMSA iko na madawa ya kutosha, ndio tuweze kushughulikia kikamilifu mambo ya matibabu ya Wakenya. Mimi nawauliza watu wa Kwale, watu wa Kwale jameni, nawauliza ya kwamba katika mpango wetu huu wa matibabu ambayo tunaanza na hawa CHPs pale mashinani, pia wewe mwananchi inakufaa wewe ujisajili, kwa sababu tuko na mfumo mpya wa matibabu Kenya. Ile ya zamani ya NHIF ilikuwa inapendelea walio na nafasi ya ajira na wale wenye uwezo, lakini kila Mkenya anakuwa mgonjwa, sio wale wenye uwezo, sio wale wenye kazi peke yao. Ndio tukasema tunaweka mfumo mpya ambayo haitabagua mkulima mwenye ako, mwananchi mwenye ako na kazi, hata yule ambaye hana kazi atafaidika. Yule ako na uwezo na yule pia hana uwezo pia atajumuishwa. Na ndio sababu hiyo tunakuuliza wewe mwananchi, kama uko na kazi ama hauna kazi, kama uko na uwezo ama hauna uwezo, wewe jisajili. Wale ambao hamuna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia wewe. Wale mko na uwezo, utalipa kulingana na uwezo yako. Hakuna mtu atalipa kuzidi uwezo alionao. Na mimi nataka niwaeleze wale ambao hamuna uwezo, mnisikize vizuri. Serikali ya Kenya itakulipia wewe. Haja yetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na bima ya afya, akienda hospitali atibiwe, Aende nyumbani, bima ya afya isimamie gharama ya kila Mkenya. Mkenya tena asiuze shamba, asiuze ng'ombe yake, asiuze mali yake kwa sababu ya kutafuta matibabu katika taifa letu la Kenya. Wangwana wa Kwale, nyinyi mmejisajili ama bado? Mmejisajili? Hebu nione wale wamejisajili kwa mkono. Ala, yaani mko rada kiasi hiyo? Nyinyi mko chonjo sana. Ala, na nyinyi ambao hamjajisajili mnangojea nani? Mnangojea Yesu arudi? Ama mnangojea mtume? Mtajisajili? Na wasihi tafadhali, usingoje mpaka ukue mgonjwa ndio uanze kuuliza maswali inasajiliwa wapi. Hapana, wakati wa kujisajili ni sasa, na kama sio sasa, wakati wa kujisajili, na kama sio sasa, ndio tuweze kupata information, tuwe na data ya kujua kiasi kigani ya madawa inahitajiki zahanati ipi. Tukijua idadi ya wananchi katika zahanati ama hospitali, ndio tutapanga tujue dawa kiasi gani inahitajika, wauguzi kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika, ndio tuweze kupanga mambo yetu ya matibabu. Tusifanye kiholela kama vile nyuma, wakati wananchi wengi iliwabidi wauze mali yao waweze kushughulika na mambo ya matibabu. We want to make sure that we organize our health infrastructure and our health system to make sure that we have sufficient data. We know how many citizens per facility so that we can plan equipment, we can plan personnel, we can plan commodities to make sure that we have a comprehensive plan on how we are going to treat the people of Kenya and how we are going to make sure that we provide medical facilities and health facilities for all the people of the Republic of Kenya. Mimi nawauliza tufanye hivyo, tushirikiane hivyo. Vijana wa hapa White House muko? Vijana wa Kwale muko? Vijana wa Msambweni muko? Wapi vijana wa hapa nisikie nduru yao? Sikizeni vijana. Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa bwana? Mnanisikiza? Kwa sababu wewe lazima ujitume. Usingojee. Sawa? Hapa katika mradi hii tunajenga hapa nyumba. Nimeambia gavana wenu apange ekari zingine 20. Tunataka kujenga nyumba hapa 15,000 mpya, na tunahitaji vijana hawa katika hii program ya kazi hapa. Tunahitaji engineers, tunahitaji plumbers, quantity surveyors, electricians, tunahitaji wale ambao ni masurveyor, tunahitaji wale ambao ni electricians, tunahitaji watu wa aina zote wa kufanya hii kazi. Vijana wa Kwale muko tayari ama muko tayari? Wa Kwale vijana muko tayari ama muko tayari? Jambo la pili, katika hiyo mpango ya ajira hapa katika bahari hii letu, hapa bahari hii ni rasilimali kubwa sana. Mnajua tumeweka shilingi bilioni 2.600,000 Shimoni hapa kutengeneza fish port Kwale hii. We are building a very big facility ya fish port hapa Shimoni. Itakuwa tayari mwaka huu. Mnajua ya kwamba vile vile hapa Mwaepe tunajenga fish landing port ya milioni 250 ya kusaidia wavuvi tuweze kuwa na pale mahali ya cold room, mahali ya value addition, mahali ya kuongeza processing, ili tuhakikishe ya kwamba mambo ya bahari, uchumi samawati inafaidi vijana wa hapa na inafaidi taifa la Kenya kwa kutupatia chakula, kwa kuwa kitega uchumi na kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapata ajira. Vijana muko ama hamko? Munanisikia nyinyi wangwana? Sikizeni vile vile, nimesema hivi hapa Mwaepe Kule Shimoni, we have facilities that will give the young people of Kwale and Pwani the opportunity to work in our blue economy ecosystem to make sure that we can create jobs, we can add value, we can grow our economy using the resources that we have here in the deep sea. Nimekubaliana na Waziri Hassan Joho ya kwamba ile pesa tumetoa kama serikali milioni 600 ya kuweza kuwanunulia deep sea boats ya fishing. Vijana mko hapa, nataka mnisikize kwa makini, ndio muwauliza hawa viongozi maswali. Tuko na milioni 600 tumetoa kama serikali ya kununua fishing boats 125 ambayo itasaidia vijana wa ufuo huu kwenda kuvua kule mbali. Mnaweza kwenda huko hata siku 10 kwa sababu ile boat itakuwa na facilities ya kutosha, ndio muweze kutusaidia kutoa rasilimali kwenye bahari hii tuweze kuitumia, nyinyi mpate ajira, wenzenu wapate ajira kwa fish port hapa, wengine wapate biashara kwa kufanya processing, na sote tuongeze uchumi wa Kenya, tuweze kupata mapato, tuweze kupata chakula na tuweze kuhakikisha kwamba tunaweza kuexport na kutumia bahari letu kama kitega uchumi na kama mahali ambapo vijana watapata ajira na mahali ambapo tutatumia kuzalisha uchumi. Watu wa dunia hii mnanielewa? Vijana mumesikia? Tumewapanga tayari katika beach management units, na hiyo mpango iko tayari. Nyinyi mnaelewa how we are working with yourselves. Hiyo mpango ni ya muhimu kwa kuzalisha ajira ya vijana. Vijana mko? Munisikize vizuri nyinyi wangwana. Sawa? Sitaki mtoke hapa mkiwa mmechanganyikiwa. Utoke hawa ukiwa umeshika rada. Ama ni aje marafiki zangu? Sawa? Ya tatu, tumekubaliana na huyu Faisal, huyu mjumbe wenu, ya kwamba kila ward hapa Msambweni na hii Kwale yote tunaweka ICT hub. Mahali vijana hawa tutawafundisha mambo ya kompyuta, tutahakikisha kwamba kuna internet, tutahakikisha kwamba kuna walimu, tutahakikisha kwamba kuna stima, tutahakikisha kwamba kuna kompyuta. Mnanielewa? Sasa wewe kijana wa hapa Kwale, wewe muungwana wa Msambweni, tumejenga ICT hub, tumeweka kompyuta, tumeweka internet, tumeweka stima, tumeweka mwalimu pale. Wewe usipotoka nyumbani uende kwa hiyo ICT hub, hasara ni ya nani? Si hasara ni yako? Si lazima ujitume kutoka nyumbani ufike pale? Sasa jipangeni nyinyi wangwana, muambatane na huyu mjumbe wenu, MCA wenu. ICT hub nimemwambia huyu ndugu yangu ya kwamba huyu Faisal, ikikamilika tu hivi, na ICT hub ni kitu ya kujenga na miezi 3. Ikikamilika hivi, mimi naweka kompyuta, mimi naweka internet, naweka stima, naleta mwalimu, wewe ujipange. Tayari tuko na nafasi ya ajira. Tumeongea na kampuni nyingi duniani kote, wako tayari nyinyi mfanye kazi. Wewe ukiwa hapa Msambweni unafanya kazi, kampuni iko Marekani, kampuni iko Ulaya, kampuni iko Ujerumani, na unalipwa na pesa ya madola, wewe ukiwa hapa nyumbani. Vijana mko? Vijana mko? Sikizeni my friends. Sawa sawa. Wacheni siasa za borojo. Eh? Wacheni mambo ya jaba. Sawa? Eh? Wacheni story ya jaba bwana. Mujipange na ajira. Tunaelewana? Tunaelewana? Sawa. Sikiza my friends. Sikiza my friends. Nikiongea na nyinyi saa hizi, tuko na vijana zaidi ya 150,000 tayari wanafanya kazi katika mtandao digital jobs vile nimewaeleza. So mujipange hapo, tunataka tuwashughulikie. Pia tuko na mpango kamili wa serikali ambayo tumekubaliana na nchi za nje, tumekubaliana na Wamarekani, Wajerumani, Wafaransa, watu wa UAE, watu wa Saudia, Ya kwamba vijana wa Kenya ni vijana wa bidii, wanaweza kufanya kazi na kule na pia waweze kurudi nyumbani. Kwa hivyo nyinyi vijana tayari mjipange, inaitwa export of labor, ndio tuhakikisha kwamba mnapata ajira, mnasukuma gurudumu ya maendeleo na mnazidi kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Tumekubaliana? Tumekubaliana nyinyi vijana wa hapa Msambweni? Tutatembea pamoja? Mutajipanga? Mutajituma? Hebu nione wala wanasema tutajituma kabisa namna hiyo. Sikizeni my friends. Sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie vile tunajenga manyumba hapa, hizi manyumba mnaona tunajenga hapa inajengwa Kenya mzima. Saa hizi nyumba kama hizi 170,000 inajengwa in different parts of the Republic of Kenya. Vijana zaidi ya 250,000 wako kazini katika hii mpango. Kwa hivyo wewe kijana wa Kwale, ujipange na kazi pale kwa affordable housing, ujipange na kazi pale kwa digital jobs kwa ICT hub, ujipange na kazi pale kwa mambo ya export of labor, ujipange na kazi hapo. Mwisho nimetangaza ya kwamba Ijumaa hii, kwa sababu tunataka kupanua port yetu ya Mombasa. This Friday, nasikia wamama pia wanaweza. Wamama wanaweza ama hawawezi? Wamama wanaweza? Mi naona wamama wanaweza zaidi. Tulishaambiwa ya kwamba what a man can do, a woman can do better. Si ndio? Haya, tuendelee hapo na kina mama pia. Sawa sawa. Nimesema ya kwamba mtaona Ijumaa hii hapa Dongo Kundu, ambayo ni Special Economic Zone, tumezungumzia miaka nyingi, lakini sasa tumepata waegezaji. Ijumaa hii na Afrexim Bank tunakuja kuweka sahihi mkataba wa bilioni 30 ya kujenga viwanda katika Special Economic Zone ya Dongo Kundu, ndio vijana hawa waweze kupata ajira pale wakienda kufanya kazi katika port ya Mombasa. Nyinyi mko tayari? Wangwana, mko tayari? Na mimi nataka niwaeleze hiyo kazi yote ambayo tunafanya, tunafanya kwa ushirikiano na viongozi wa Kwale, kwa sababu mimi nimeamua ya kwamba siasa ya ubaguzi, ya chuki, ya ukabila haina mahali tena katika taifa letu la Kenya. Si muliona niliunda serikali ya mapana na marefu, ile inaitwa broad based, ya kuleta Wakenya wote pamoja. Na wauliza watu wa Kwale, mnataka tukue pamoja ama tutengane? Tuwe na umoja ama tutengane? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Kwa hivyo tuungane, tushirikiane, ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hasa nyinyi watu wa hapa Pwani, mara nyingi mulijihisi ya kwamba muliwachwa nyuma, mulibaguliwa, mukatengwa. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tukisonga mbele, tumeamua siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki na migawanyiko tunazika. Sote tunasimama pamoja, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Wakwale, nataka munisikize kwa makini, na Wapwani pale nyuma, katika tukisonga mbele, hamutabaguliwa tena, hamutatengwa tena, hamutawekwa kando tena. Tunatembea kwa pamoja tukienda mbele kama watu wa taifa moja, taifa letu la Kenya. Sawa jameni? Mimi nataka niwaambie, hata kama mtatamani kubaki nyuma, sitawaruhusu. Hata kama ni kwa lazima, hamuwezi kubaki nyuma tena. Tunatembea pamoja. Ninyi mnanielewa? Eh? So mimi nimefurahi sana. Hapa tunapatiana hati miliki. Nimefika hapa pia kwa shughuli ya kupatiana hati miliki.
Tumetengeneza hati miliki ya mashamba 6,200 ya watu wa Kwale. Leo hizo title ziko hapa, wenyewe watu tutawapatia hati zenu za kumiliki ardhi. Na kwa sababu nilisema wakati wa uchaguzi, donda sugu, tatizo sugu la mambo ya uskwota pwani hii lazima tuimalize, na serikali ya kumalizana na uskwota ni serikali hii ambayo tuko nayo saa hizi. Nyie mnanielewa? Na tayari tumekubaliana na viongozi wenu, tuko na priority list ya zile absentee landlords ambazo tutalipa mashamba yao wananchi ambao wanaishi hapo, tuwagawie iwe ni kwao, tuwapatie hati miliki ndio tuweze kusonga mbele. Lakini mimi nataka kutoa tahadhari. Kuna watu wakora na matapeli, wakati wamesikia ati serikali italipa ardhi ya absentee landlords kwa wale wanaishi pale, sasa wamevamia mashamba ya wengine. Mimi nataka niwaambie provincial administration, watu askari polisi, hatuwezi kukubali watu wavamie mashamba ya watu wengine. Hakuna mtu anaruhusiwa ati kwenda kuvamia shamba ya mtu ati kwa ndio serikali iweze kumlipia hiyo ardhi. We are talking about squatters, the people who are currently occupying those pieces of land, and no Kenyan will be allowed to appropriate property of other Kenyans. Kwa hivyo askari na watu wa provincial administration, make sure that you protect property that is private and that is public, and nobody should invade anybody's farm, because that is unconstitutional and that is not the problem we are trying to solve. We are trying to solve the absentee landlord problem for those people who already are squatters in those pieces of land. And the Ministry of Lands is appropriately directed, and the Ministry of Interior must make sure that law and order is maintained in the Republic of Kenya so that we can protect property for all Kenyans. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Kwa hivyo asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii. Niko hapa na naibu wa rais. Anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnamjua huyu muungwana? Anatosha ama hatoshi? Si anatosha huyu muungwana? Si ni mtu wako na akili? Si ni mtu wako na mpango? Haya, wapi nduru ya profesa?
Msalamia salamu ya hewa, asanteni sana. Bas, rais amefika hapa kwetu leo. Rais amefika hapa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni mambo ya maendeleo. Amesema amefika hapa kwa sababu ya kutimiza ahadi za kimaendeleo ambayo alitoa wakati wa uchaguzi. Ameeleza vile serikali inaendelea kujenga uchumi samawati ili kuhakikisha kuna ajira na nafasi za kazi za wavuvi, vijana, akina mama na watu wote wa sehemu hii. Vile vile serikali inajitahidi kumaliza shida ya uskwata katika sehemu hii, kuongeza stima, barabara, maji na miundo misingi ya aina tofauti tofauti. Amesema ile mahali ya Dongo Kundu Special Economic Zone itaanzishwa pale ili vijana wetu wapate kazi, wengine wapate kwa mitandao, wengine wapate kwa affordable housing, ili taifa letu lisonge mbele. Mnakaribisha rais hapa Msambweni kwa maneno ya maendeleo. Jambo la pili na ya mwisho ile Mheshimiwa Rais ametueleza ni kwamba ili nchi yetu isonge mbele pamoja, ili tukue taifa lenye nguvu na taifa thabiti, ni lazima sisi zote kama taifa tuishi kwa amani kama ndugu na dada. Na amesema ya kwamba masuala ya siasa ilipita, sasa ni wakati wa maendeleo, na ndio umeona serikali sasa imejumuisha watu wote, Na sasa sisi zote tuko nyuma ya rais kusongeza taifa mbele, tukiwa taifa moja na tukiishi kwa amani. We are here to support the unity of the country so that we can realize the aspirations of developing our nation Kenya. Mnaunga rais mambo ya kuunganisha taifa? Mnakemea ukabila? Mungetaka tuishi kwa amani? Sisi zote tuishi kwa amani. Kwa hivyo hiyo ndio madhumuni ya siku ya leo, na kwa sababu rais amenena, mimi sitaki kuzidisha hapo, sitaki kuongea mambo mengi, nataka niwatambulishe tu kwa ufupi ili rais arudi hapa kupeana title deeds. Nitambulishe viongozi wale wamekuja pamoja na rais dakika moja tu, ili rais arudi hapa apeane title deeds. Wananchi wamechoka, wamesimama kwa jua, ili tumalize haraka. Si namna hiyo? Nataka nitambulishe waziri wetu ambaye mnatoka hapa Kwale, anaitwa Salim Mvurya, ambaye ni waziri katika serikali hii.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Nitolwa sitolwa. Basi Mheshimiwa Rais pamoja na naibu, nitaweza kuweka wakati kama vile umeamurisha, lakini nataka kusema hivi. Kwanza nataka kupongeza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya kwa sababu yale ambayo yanafanyika sasa ni mambo ambayo viongozi waliokuwa mbeleni walitamani kufanya. Na haya mambo yote ambayo yanafanyika sasa ni mambo ambayo tunataka kila mwananchi aweze kusikia na kujisikia ameguswa na serikali. Mambo ya kuunganisha taifa la Kenya, hiyo ni mambo muhimu sana, haswa hapa Kwale tukiangalia historia yetu. Hapa Wakenya wote, jamii zote za Kenya ziko hapa na wameweza kuwekeza. Kwa hivyo mambo ya uwiano na kuunganisha taifa ni faida kubwa kwa Wakenya, lakini zaidi hapa Kwale County. Kwa hivyo mimi yangu nawahimiza tuzidi kumuunga mkono rais wetu. Saa zingine kuibadilisha nchi, kubadilisha maisha ya wananchi inachukua juhudi kubwa na inatatizwa na mitafaruku ya kila aina. Kwa hivyo sisi tukiwa wananchi, na waomba sana kwa unyenyekevu tumuunge mkono rais wetu. Tumeona juzi katika hali ya uzalendo amemuunga mkono kikamilifu yule Prime Minister Raila Odinga ili aweze kuiongoza Afrika. Hicho ni kitendo cha uzalendo, tukijua kwamba walimenyana kisiasa. Mimi nawauliza tuchukue mfano huo, tuwe na uwiano. Mama wanaweza hawawezi? Simama achani pia ni Tolwa. Aendelee asiendelee? Rais William Ruto ni Tolwa si Tolwa? Aendelee asiendelee? Na huyu kijana mwenzetu profesa ambaye ni mtaratibu na anasaidia rais, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Bas, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Wapi makofi ya Waziri Mvurya? Nataka dakika moja waziri wetu wa ardhi akuje. Waziri Alice Wahome ni waziri wa ardhi na ujenzi. Karibu. Mama ni Tolwa si Tolwa?
Mama ni toro si toro. Torwa. Watu wananchi waheshimiwa wa hapa Kwale, Msambweni na hapa White House, hamjambo? Hamjambo tena. Waziri yuko hayuko? Mumemwona rais kwa hii kiwanja? Asanteni sana. Yangu ni mawili tu.
Kabla ya hii mkutano iishe, tutapeana title deeds. Na hizo title deeds ni zenu. Kwale mzima kwa hii kipindi tuko na title deeds 6247. Na niko na PS wangu hapa akisimamia hiyo kazi, PS Generali Korir. Alafu kwa hii kazi ingine ya nyumba, nimesikia kuna kazi mtafanya, kazi ya ujenzi, kazi ya dijitali, mko tayari? Kila pahali vijana mko tayari, na wamama wakuwe mstari ya kwanza, kwa sababu kwa hii kazi ya utekelezaji ya hii kujenga nyumba, waziri ni mama. Kwa hivyo mama, mujipatie nguvu, alafu pesa ikikuja nyumbani tununue nyumba. Hapo mmesikia? Hii nyumba tunajenga hapa ni yenu wakina mama, ni yenu vijana. Lakini nataka niongezee ile rais ametaja, kwa sababu kwa karatasi, kwa meza ya kutayarisha hatimiliki ni mimi na PS Generali ambaye tuko kwa hiyo kazi. Huwezi kujipatia shamba kwa nguvu, huwezi kukubaliwa uvamie hapa kwa sababu umesikia serikali inasaidia squatters. Kuna squatters na kuna wale wakora wa kuvamia shamba ya wenyewe. Na mnajua kuna watu watatu, Mama Fatuma, kuna watu watatu hapa, majina yao rais amenikubalia nipatiane kwa County Commissioner na polisi, ambaye kazi yao tukitoka hapa ni kuingia kwa mashamba ya wenyewe, kuleta watu, alafu kuchukua pesa ya uongo 50,000, 20,000. Nyinyi msikue watu wa kudanganywa. Huwezi kupata shamba namna hiyo. Kwa hivyo mimi nimekubaliana na vile profesa amesema hapa, tukiongozwa na rais, hiyo serikali mrefu, pana, kubwa, mapana na marefu, sisi wote tuwe kwa hiyo serikali pana na mrefu, na tujipange hapo ndani sisi wote. Nyinyi mko nje ama mko ndani? Mko nje ama ndani? Wapi mikono ya wale wote wako nje ndani?
Asante, tupigie waziri makofi.
Asante.
Naomba jameni tuharakishe, rais ameshaongea. Wacha sasa tusikie mama gavana wa Kwale, naitwa Fatuma Achani. Wapi nduru ya gavana?
Tolwa si tolwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri, waheshimiwa wote, PSS, wananchi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi kwanza ni kumshukuru Mheshimiwa Rais leo kwa kututembelea tena. Tumeanza na yeye Kiwegu, tukawa Mkongani, sasa hivi tuko Diani. Mheshimiwa Rais, ile kazi ambayo unatufanyia sisi wa Kwale, kwanza ulivoleta mashujaa ndani ya jimbo hili, ulifanyisha Kwale ijulikane kimataifa, na ndio sababu hii holiday ambayo imepita hoteli zetu zilijaa, kwa sababu wewe ulitusaidia kujenga hii Kwale, na umeendelea kutupanulia uwanja wetu, ukaendelea kututengenezea barabara zetu. Mheshimiwa Rais, kile ambacho ninakipata kama kwa kaunti tunakifanyia kazi, tunafungua barabara za beach, lakini pia wewe unaendelea kutusaidia. Ningeuliza tu vijana, leo hii Mheshimiwa President ameanzisha mradi hapa. Huu mradi hautafanyiwa kazi na watu wengine isipokuwa sisi vijana. Leo hii haileti raha, haina maana, haileti thamani wewe kushika panga uache kuja kufanya kazi hapa. Wale wanazunguka na vipanga, opportunity ndio hii Mheshimiwa Rais ametutengenezea. Tuchukue nafasi zetu, tuje tuingie hapa. Tunaona vijana pale wakitoka hapa wanatoka na pesa yao, pesa mfukoni. Sasa tuache kushika mapanga kuterrorize wengine na kuharibu uchumi wetu. Uchumi wetu unategemea utalii. Tukiharibu kwa sababu ya vipanga, tunajiharibia sisi kama Wakwale. Mimi yangu tu ni kuwaomba tuendelee kusimama pamoja na serikali ya kitaifa, serikali ya Mama Tolwa pia tuendelee kusimama naye. Si hapa ni sawa? Mheshimiwa Rais, Ishu kubwa ambayo tuko nayo, najua sasa hivi nataka kutuongezea, lakini mimi ningeomba vile vile ambavyo walipatia instructions PS wa ardhi na waziri, ardhi zimechukuliwa nyingi, kuna liza zimechukuliwa nyingi. Mheshimiwa Rais, mimi nimepelekwa kotini sasa hivi na ardhi nyingi, kwa sababu kila nikijaribu kuishika kuileta kwa serikali napelekwa kotini. Mheshimiwa Rais, naomba sapoti yako kupitia Wizara ya Ardhi. Hapa tuna ardhi ya Kaslak, wananchi wanaishi kama maskota. Kuna Mbela Farm, wananchi wanaishi kama maskota. Tuna Tiwi Blocks hapo, wananchi wanaishi maskota. Tuna ardhi nyingi ambayo wananchi ardhi walidhulumiwa na wale mabepari waliokuwa uongozini miaka hiyo. Mheshimiwa Rais, nikushukuru kupitia PS wako. Kuna ardhi hapa ya beach. County government ya Kwale haikuwa na ardhi hata moja ya beach, zote watu walinyakua. Tumeng'ang'ania hapo, PS akatusaidia. Sasa tuna ardhi ya beach iko na title ya County Government of Kwale, yani imerudi wakati wa uongozi wako, na tunataka kutengeneza Bomas of Kwale hapo ili tuoneshe utalii wetu. Asanteni sana, Mungu atubariki. Ni Tolwa si Tolwa?
Basi sasa wacha nimuite mbunge wa Msambweni Faisal Pedeo. Wapi makofi ya Mheshimiwa Faisal?
Haya, Msambweni hoye! Basi Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais, itifaki ikizingatiwa, mimi yangu leo ni furaha. Ni furaha kwa sababu Waswahili wanasema mgeni njoo, mgeni njoo. Si rais amekuja leo, tutapona kwa sababu tutapata title deed. Ni kweli ama si kweli? Mheshimiwa Rais, asante sana kwa sababu niseme mimi mbunge wako, mimi nimekuwa squatter kwa miaka 37, lakini leo kwa mara ya kwanza nitakwenda na mimi kumiliki ardhi kwa sababu nitachukua hati miliki. Asante sana Your Excellency. Na naamini kuna mipango mizuri, mikakati umeiweka, tulikaa na wewe na tukakubaliana zile shamba zote ambazo absentee landlords wao wenyewe wameenda na wananchi wetu wanakaa hapo kwa miaka, hizo shamba zitarudi, zitapimwa na hawa wananchi watapatiwa hizo shamba kwa sababu ni haki yao. Hiyo ni sawa ama si sawa? Mheshimiwa Rais, nataka kusema asante kwa mpango wako wa kuwekea Wakenya stima. Hapa Msambweni sisi tumepata zaidi ya 27 schemes. Na mimi Mheshimiwa Rais, samahani, lakini nimeona nikusaidie. Wiki jana nimetembea, nimelaunch hizo kazi zote za stima. Hivi tunavyoongea wananchi wanaendelea kuwekewa stima. Hiyo ni sawa ama si sawa? Na tena tunajua juzi uliweka mikataba, unaongeza pesa nyingine, tutapata, tutaongezewa skimu nyingine. Kwa hiyo Msambweni itang'ara chini ya nani? Mheshimiwa William Samoei. Mheshimiwa, sisi tunataka kukwambia sisi tuko ndani ya serikali na hatuwezi kutoka, na tutaendelea kukusupport 2027 inshallah, tutaendelea kukusupport na tunasema endelea kuunganisha Wakenya, endelea kuleta Wakenya pamoja ili nchi iwe na amani, ndio uweze kutekeleza ajenda ya maendeleo yako. Mwisho kabisa, Your Excellency, mimi nataka niseme hivi Your Excellency, kuwa hapa Diani sisi tuko na shida kubwa sana ya maneno hii ya mashamba, lakini ile amri umetoa ya kuwa maskwata wanaingia kwa mali za watu wanataka kuchukua kilazima lazima, lakini vile umepeana hiyo amri, Your Excellency, thank you. Nataka kuambia wananchi wetu, nyinyi ni wananchi wazuri, muache hii tabia ya kunyakua mashamba ya watu, muache kuingia kwa mashamba ambayo tunajua ni ya watu wenyewe wako, na nyinyi muanze kuingia hapo mkiiba hizo mashamba. Hiyo si njia mzuri, mutaleta vurugu, amani itakatika hapa, na hii ni mji ya utalii. Asante sana Your Excellency, God bless you.
Asante sana. Basi Mama County, haraka haraka tafadhali. Please. Huyo ni
Basi asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto na msafara wake wote wa viongozi walioko hapa.
Mimi ndugu zangu, yangu leo ni furaha isiyo na kifani. Yaani leo hii tunaona rais wa Jamhuri ya Kenya anaingia vijijini, anatuletea title deeds. Mheshimiwa Rais, mimi tangu nizaliwe ule umri niko nao sijawahi shika cheti kinaitwa title deed. Lakini leo tunaona Mkwale na yeye anaweza kumiliki title deed. Ni raha si raha? Mimi nimekuwa nikimwambia Mheshimiwa Rais leo hii ile furaha ninayo haina kifani. Na Mheshimiwa Rais, wewe tunaona unaunganisha Wakenya. Hukuja hapa Diani kustarehe kwa mahoteli. Wenzako wakija Diani wanaingia kwa mahoteli wanapumzisha roho zao. Tumekuwa na Mheshimiwa Rais tangu asubuhi. Ametembea kutoka Kiwegu, Mkogani na sasa hivi tuko hapa Diani. Mheshimiwa Rais, endelea hivyo hivyo. Watu wa Kwale na watu wa Msambweni, nataka kuwaambia hivi. Mambo yamebadilika. Semeni mambo yamebadilika. Ukimuona Fatuma Masito juu ya jukwaa hili la Mheshimiwa Rais, jua mambo yamebadilika. Nimetuma na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ameniambia rais anakwenda kwako Kwale, hakikisha umemtembeza Kwale nzima. Wanakwenda kuunga serikali ya broad based. Mheshimiwa Rais, nataka nikuambie hivi. Sisi wa Pwani na wa Kwale hatukuzaliwa tuwe kwa upinzani. Lakini circumstances ndio zinatuforce kuingia upinzani. Mkwale hana barabara, Mkwale hana maji, Mkwale hana hospitali nzuri, Mkwale hana ajira. Kwa nini tusibaki kwa upinzani? Lakini tumesema tunazungumza na sisi tuwe ndani, ndani, ndani zaidi. Kwani nani hataki kuonja serikali na kusikia na kuona maendeleo ya taifa hili? Mheshimiwa Rais, tutakushika mkono nasi tushike mkono, tuhakikishe Kwale yetu imebadilika.
Asante sana. God bless you. MCA wa hapa tusalamie dakika moja tafadhali.
Asante sana naibu wa rais. Basi nikitambua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, naibu wa rais Mheshimiwa Abraham Kindiki. Nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa huu mradi ambao umetuletea hapa. Hii ni shukrani kubwa, na sisi kama wakazi wa Kwale tunajisikia tuko ndani ya serikali na tunaomba ushirikiano na tunakuahidi 27 tuko na wewe. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Basi niko pia na kijana senator nominated hapa anaitwa Chimera. Huyu kijana mjana mzuri sana. Pigeni makofi. Samuel Gonzi Rai, mbunge wetu wa kutoka hapa Kinango, mpigieni makofi. Wa tandaza mpaka iwe sawa. Huyu hapa ati anaitwa Kikosi Chizima. Haya, huyo. Niko hapa na muungwana mama mwingine anaitwa Mama Chisuga. Asante. Niko hapa na Mheshimiwa Chiforomodo, mbunge wa kutoka kule Lungalunga. Niko hapa na ndugu yangu Bwana Dena ambaye ni mbunge maalum kutoka hapa Kwale. Niko na spika wetu wa hapa Kwale Assembly. Pigeni makofi. So wa Kwale, mimi nataka niseme asante sana. Nimshukuru sana mjumbe wenu huyu Faisal. Faisal ni mtu muungwana sana. Tumepangana na yeye mambo ya maendeleo ya hii Msambweni, na mimi niko na imani kwa ushirikiano wake Mama Fatuma Achani na viongozi wale wengine wote, hii Msambweni tutaibadilisha na tutafanya hivyo kwa pamoja. Leo tumefika hapa na hati miliki 6,200 na wenye milki hizi, wenye title deed hizi Waje karibu tupatiane, na tutahakikisha kila mmoja wenu amefikiwa na title deed yake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya basi, tutaanza na Ali Rai Munga. Ali Rai Munga akipata hati miliki yake. Makofi kwake tafadhali. Anafuatiliwa na Hussein Shame Mnyaka. Hussein Shame Mnyaka pia akifuatilia apate hati miliki yake. Moja kwa moja pia tuna Mwanahamisi Isa Reje. Mwanahamisi Isa Reje. Wanawake pia wamepata hatimiliki zao. Haya basi, Ramadhan Nasiri Maulidi akifuata na Nasir Maulid Almasi. Basi akifuatilia ni Nancy Wairimu Waweru, Jane Furaha Bakari, Gereza Tsuma Dena. Gereza Tsuma Dena, Chiro Chuma, Chuma mwenyewe, Tsuma Mwalewe, Beatrice Mageto Ngongo, Suleiman Nasoro Mwarongo, akifuatiliwa na Mwanakombo Chanze Nasiri. Mwanakombo Nasiri. Alafu David Gadhugu Wacha, Philemon Mlunga Mwaita, Jumapili Ngala Nyoka, Ali Salim Shufa, Salim Shikeli. Na kwa leo zimebaki zingine mbili, lakini 6,000 tumeelezewa tayari ziko tayari. Yasin Mwinyi Bakari, na ya mwisho kupeanwa na rais ni Malachu Ngome Malachu. Wengine basi watachukua hatimiliki zao pale Kwale. Na tumalizie sasa na rais.
Basi Wakwale, asanteni sana, tunawapenda sana, Mungu awajalie. Na kwa wale mnaenda katika mwaka mtukufu wa Ramadhani, tunawatakia heri na baraka za Ramadhani. Asanteni sana.